Karibu tena katika simulizi au recap mpya. Hii hapa inaitwa Twin Love. Twin Love hapa tunakutana basi na kijana mmoja ambaye ni Gateman. Nilikuwa namaanisha kwamba ni mlinzi wa getini akiwa na mmoja kati ya pacha. Huyu ni Doto. Walikuwa wanacheza huko na kunywa basi pombe. Basi dada yake ambaye basi anaitwa Sam, huyu hapa ni mmoja kati ya twin, yani ni mapacha. Asa Kurwa akaweza basi kumkuta Doto akiwepo na mwanaume huyu katika chumba chake. Akauliza, nini ambacho mnakifanya na mwanaume huyu katika chumba changu? Katika chumba ambacho tumekuwa tukishare mara nyingi. Na nani ambaye ameweza kumruhusu huyu mlinzi aweze kuingia huko ndani? Mdogo wake ambaye ni Doto akawa anajaribu kumtetea na kusema kwamba mimi ndo niliyemruhusu na mimi hapa ndio niliyejaribu basi kumwambia kwamba tukae naye hapa chumbani. Tulikuwa tunacheza tu, hamna chochote ambacho kilikuwa kinafanyika hapa ndani. Kwa hiyo Kurwa ambaye basi anaitwa Sam alichukizwa na kitendo kile sana, na kisha akaweza basi kumfukuza yule houseboy katika chumba kile, na hapo basi wakabaki wakiwa wanalumbana pamoja yeye na mdogo wake. Yani ni kama vile Doto wakiwa wanapambana yeye pamoja na Doto ambaye basi hao wote ni mapacha. Kila mmoja anajaribu kutetea upande wake. Doto anasema kwamba yeye anampenda kijana huyo na amwache aendelee na maisha yake, lakini yeye Sam ambaye basi ni Kurwa amechukizwa na kitendo hicho na hajakubaliana kwamba huyu mdogo wake aweze kuwa na mahusiano na huyu mlinzi wa getini kwao. Hasa alivyotoka nje alimwashia moto, akaanza kumwambia kwamba na kuanzia leo sitaki kukuona katika nyumba ile, na nini ambacho kuna kifanya kule ndani. Kwa hiyo huyu mlinzi akawa anajaribu kujibu na kusema kwamba yeye ndio mdogo wa, yani Doto ndiye ambaye basi alikuwa amejaribu kumwambia kwamba aingie katika nyumba ile, lakini akamwambia kwamba umeshajisikia nini ambacho unakiongea, kwa sababu hichi ambacho unakiongea katika kichwa chako kinatoka katika akili yako, kinatoka katika mdomo wako, ujielewi. Yani mwanamke anakuambia uingie ndani na wewe hapo unaingia ndani. Naomba chumba chako ni hicho hapo nje, sitaki kukuona tena nje. Kwanza kabisa nataka kwanza unisafishie gari langu. Pili, nataka uende kusafisha nyumba nzima kwa sababu umeingiza huko uchafu. Tatu, na kitanda changu chote kina nguo zilizoko pale kitandani zote uende kuziosha pamoja na mashuka yote. Kijana ambaye ni mlinzi akachukua majukumu yale, alikuwa anabishabisha, lakini mwisho wa siku alipokuwa anaondoka akaanza kumsomea. Basi hapa kuna mmoja kati ya mlinzi wa nyumba ya jirani, huyu wanamuita Sabola. Sabola akamkuta mlinzi huyu basi ambaye basi katika nyumba hii wanamuita Bayo, alikuwa anaosha gari lile, na hapo basi akawa anajaribu basi kuingia katika nyumba hii, na akaingia basi baada ya kukaribishwa na huyu mlinzi katika nyumba hii ambayo ni akina Sam pamoja na Kasi. Kasi wote hao ni mapacha. Sabola akaja kumuuliza, kwa nini unaosha gari? Basi yeye Bayo akawa anamwambia kwamba amepewa adhabu na bosi wake kwa kosa la kuweza kuingia katika chumba ambacho bosi analala. Sabola akamwambia, "He, umeingia katika chumba chao?" Yeye mwamba akawa anajaribu kujitetea na kusema kwamba ni mdogo wake au Doto ndo aliyekuwa amemshawishi aweze kuingia katika nyumba ile. Sabola akamwambia, mimi kama rafiki yako siwezi kabisa kukubaliana na mambo kama hayo. Yaani wewe kwenda kukaa katika chumba cha mabosi wangu sio kitu kizuri. Sasa Bayo akamwambia kwamba hujui nini ambacho mimi hapa ninakipenda kwa msichana yule. Yule msichana ameingia na mimi katika mahusiano na una act kama vile mimi hapa sio rafiki yako. Lakini mwisho wa siku Sabola kumbe alikuwa amekuja hapo na plani yake. Sabola kama kawaida ni mtu ambaye anaingia katika matatizo siku hadi siku. Hapa basi akawa kumbe amekuja tena kukopa hela kidogo tu, amwambia bana isi Bayo nisaidie. Nyumbani kule mambo ni magumu sana. Mimi ni mtu ambaye nina familia, nina watoto 7. Unadhani kwamba kuwa na watoto 7 ni kitu rahisi? Nisaidie shilingi naira 3000 tu ambayo itanisaidia mimi na familia yangu. Nakutegemea sana wewe Bayo, wewe ndio ndugu yangu bwana. Wewe ndio ndugu ambaye Mungu amekutuma uje unisaidie maisha yangu. Akaanza kumsifia. Basi akaenda basi kumletea huko ndani. Lakini basi siku iliyofuata ambaye basi Kase akaja basi kumwomba msamaha kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea katika siku ya jana katika nyumba, katika chumba ambacho dada yake ambaye kama vile Kurwa aliweza kuwakuta ambaye anaitwa Sam. Lakini huyu hapa anaitwa Kase. Kase basi ndio akaja basi kumuomba Bayo msamaha kwa kile ambacho kimetokea. Lakini yeye Bayo akawa analalamika, yale sio maisha bana. Yaani mtu anazalisha mbele yako kila siku, umekuwa basi ukimwambia msamaha dada yako, lakini sio jambo ambalo umekuwa akibadilika. Badiliki. Yaani shida yake moja badiliki, kila siku unaniomba msamaha lakini habadiliki. Sasa dada yake alipokuwa ametaka kutoka nje, akamfungulia geti, kisha basi akatoka na gari yake bana, wana drive Range Rover. Baada ya muda mdogo basi, baada ya dada yake kuondoka, mdogo wake yani ni Doto huyu akaenda katika chumba cha Bayo ambaye ni mlinzi. Bayo akamkaribisha mpaka ndani bwana. Wakawa wanabembelezana pale nje, lakini jambo kubwa ambalo basi mtoto huyu Kasi alikuwa basi amekuja kumwomba Bayo pale ni kwamba alikuwa anataka basi angalau waende tena katika chumba chao kile ambacho dada yake aliweza basi kumkuta. Kisha akamkaribisha katika chumba chake na kusema kwamba ni chumba kidogo lakini sio kubwa kama choo chao. Akasema kwamba hichi hapa sio kikubwa kama choo chenu hata. Kwanza ni kidogo sana. Kisha wakakaa ndani muda mfupi kidogo, kumbe bana huku ndani mambo yalikuwa ni mengi, wakaanza kushikana shikana. Unajua tena dakika mbili uwaga mambo yanabadilika.
Kumbe msichana huyu katika siku ya leo yupo katika siku za hatari, na katika siku hizo alikuwa yuko very hot. Kwa hiyo akajisogeza kwa huyu mlinzi. Mwisho wa siku mlinzi bana akapita na kitumbua. Basi dada yake aliporudi kutoka katika mishemishe zake akaweza basi kushangazwa na kitendo cha kwamba alitoka katika chumba cha mlinzi. Katika chumba hicho kumbe walikuwa wameshafanya mafekecha. Akamwangalia, akampandisha na kumshusha, na mdogo wake naye pia akamwangalia na kumpandisha na kumshusha, kisha akaingia zake ndani. Kwa hiyo pale Bayo akabaki nje akiwa anashangaa shangaa. Dada yake akarudi tena ndani akamwashia moto. Nimeshakuambia kwamba usikae na mlinzi huyu, sitaki tena kuona katika mahusiano ya aina yoyote. Kwa hiyo mdogo wake anasema kwamba niache mimi na maisha yangu. Haya maisha ni ya kwangu wala sio ya kwako. Hebu kuwa basi na ustaarabu katika maisha yangu. Kila mtu ana haki ya kumpenda mtu ambaye anamtaka. Dada yake basi alikuwa hataki, yani Kurwa alikuwa hataki kumwona Doto akiwepo ana mahusiano na mlinzi huyu. Kwa hiyo kuna namna kama vile Kurwa kama vile alikuwa amechezwa na machale, lakini kilichofuata ni kwamba bana, kama wiki mbili ziliweza kupita, kumbe bana mtoto yule alikuwa amepata changamoto kidogo. Sasa katika siku hii ya leo, Samu ambaye ndo Kurwa alikuwa anamtafuta Doto katika nyumba yao, lakini amegonga katika vyumba vyote basi akamkosa. Kisha akaenda basi kwa Bayo ambaye ni mlinzi, akamuuliza yuko wapi mdogo wangu, yuko wapi Doto? Akawa anamuulizia Doto. Sasa Bayo akasema kwamba mimi sijamuona mtu yote aliyetoka katika geti hili, kwanza niambie hao yupo katika chumba chako, mbona ndani kule hayupo? Bayo anasema kwamba itakuwa tu yupo ndani, nataka mtazame tu huko ndani. Bayo anajitetea pale. Sasa Kurwa aliporudi kule ndani akamkuta Kesi ambaye ni Doto amelala katika chumba chake. Akawa anamkuta kwamba yuko na joto sana. Yaani amemkuta na kwamba ana matatizo. Kwa hiyo ikabidi wampigie simu dokta. Dokta akaja nyumbani akachukua vipimo kisha akaenda navyo hospitalini. Bayo yeye ni kama vile yuko pale getini tu anajaribu kumpigia girlfriend wake akiwa kule ndani. Anataka kujua kwamba ana changamoto gani. Akamtumia mpaka voice call WhatsApp, bwana Bayo, mimi hapa nimekumisi, hebu toka hata nje basi nikuone, kiukweli sina amani. Moyo wangu bana umekumisi sana na natamani basi hata angalau basi niweze kukuona. Ghafla basi mpenzi huyu basi akaweza kupiga simu kwa Bayo ambaye basi ni mlinzi wao. Alipopiga simu basi Bayo akaongea maneno mengi sana pale na yeye, lakini kitu ambacho ni cha msingi zaidi alikuwa anatamani basi angalau kujua afya yake na maendeleo yake kiujumla. Lakini akamwambia kwamba angalau basi katika siku ya kesho basi kuna jipya ambalo linaweza likaibuka. Sasa kwa rafiki yake ambaye anaitwa Sabola, Sabola alifika nyumbani na kutaka kujua kwamba nini ambacho kinamsumbua rafiki yake ambaye ni Bayo. Kila mmoja hapa ni mlinzi, ila katika nyumba tofauti, ni majirani hawa. Ila Sabola yeye kwake yeye kila siku changamoto zimekuwa zikimuandama. Sabola basi katika siku ya leo alikuwa mmoja basi na idea nyingine. Sabola amemwambia bana, unajua Bayo, nina idea moja bana. Mimi naomba unikopeshe angalau kiasi kidogo cha pesa. Nikopeshe angalau milioni 20 tu. Milioni 20. Mjomba wangu amenipigia kule kijijini, kule kuna eneo moja zuri sana. Mimi ninataka kule kijijini angalau basi nikafungue station ambayo basi itakuwa basi ni ya kujaza mafuta. Station hiyo basi itakuwa ni ya kwetu. Bayo akaambia, unajua nini? Kichwa chako sio kizima. Milioni 20 mimi nazitoa wapi? Akamfukuza nje, akamtoa. Sasa majibu basi kutoka kwa daktari hapa, Samu ambaye ndo Kurwa aliweza kupewa majibu hayo kwamba mdogo wake ambaye ni Doto ambaye anaitwa Kesi ni mjamzito. I say, alipoenda chumbani kwake alimwashia moto vibaya sana. Alimwambia kwamba kwa nini umekubali kupata ujauzito wa yule mlinzi pale getini? Ni kwa nini? Alilalamika kinoma yani. Yaani kwa nafasi moja au nyingine naweza kusema kwamba hapa ilikuwa kama vile ndo mama yake mzazi. Alimwambia kwamba mama akijua itakuwaje? Mdogo wake anajaribu kusema mama hawezi kujua, mimi hapa ndo nipo huku ndani, mama hawezi kujua. Sasa hapa Sam ambaye ndo Kurwa alikuwa amechukizwa na kitendo hichi kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anataka kumfukuza pale Bayo katika nyumba yao. Kwanza kabisa akamletea kwanza polisi. Polisi usiku usiku akamkamata, wakampeleka polisi kisha wakamfunga. Mdogo wake anakuja pale ndani basi kumlalamikia ambaye ndo Doto, kwa nini umemfunga basi Bayo? Bayo anakosa gani? Bayo amekufanya nini? Mbona unaniingilia maisha yangu? Kwa kifupi ni kwamba mdogo wake alikuwa amechukizwa sana. Sasa hapo waliporudi basi katika kule police station walipoenda, polisi anashangaa basi hawakujua kwamba wako mapacha. Anashangaa basi mtu ambaye anamwambia basi amtoe tena huyu mtu ni yule yule ambaye alisema kwamba amfunge. Kumbe huyu aliyekuja ndo Doto na ndo mpenzi wake Bayo. Bayo tu ndo alikuwa anajua katika eneo lile kwamba, afu ghafla akasikia baby sorry. Hapo basi maaskari walikuwa wameingia cha kike. Sasa upande wa kwake Samu ambaye basi ni mmoja kati ya mtu ambaye katika nyumba hii ni kama vile kiongozi wao. Sam ndo mkubwa na Sam ndo anayempinga sana mdogo wake au Doto kutokuwa na mahusiano pamoja na kijana huyu ambaye ni Bayo. Hasa katika siku ya leo tena akaenda akampelekea tena pizza. Akampelekea pizza kisa akaambia kwamba Mimi ninachokitaka kwako wewe basi ni mapenzi tu, mimi vingine vyote nitaweza kuviendo, niamini Bayo, nakupenda. Akawa anajaribu pale kumwambia na akamwambia kwamba mtoto aliyoko tumboni ndio ambaye basi anataka angalau baba yake mzazi ale pizza ambayo basi katika siku za nyuma ndo ulikula. Kwa hiyo Bayo akawa anajaribu kukataa, lakini mwisho wa siku Bayo akawa amepokea pizza ile na akaenda nayo ndani. Kwanza kabisa kwake Bayo ilikuwa ni kama vile surprise, kwa sababu alikuwepo hajui kama msichana huyu ana ujauzito. Kwa hiyo pale yeye Kesi akawa anajaribu kumbembeleza Bayo na kumwambia kwamba nilikuwa nakuja basi kukuambia muda sio mrefu kwamba nina ujauzito, ila changamoto ndo zikatokea, ila yote haya ni kwa ajili ya mtoto wetu. Sabola pamoja na Bayo wote hawa ni marafiki. Lakini sasa katika siku hii ya leo nataka tu nikwambie kwamba Bayo ameweza basi kuitwa na dada yake au Kurwa, akaweza basi kwanza kabisa akawa anashangaa, oni imepigwa, akatoka nje ya geti. Kutoka nje ya geti akaitwa kwenye gari, kisha akaambiwa kwamba unaliona hilo begi hapo nyuma? Ndio. Unajua lina shilingi ngapi? Hapana, lina shilingi milioni 10. Kwanza kabisa ninataka uachane na mdogo wangu, uende mbali. Chukua hizo milioni 10, ondoka hapa kabisa Nigeria. Uende mbali. Huyo mdogo wangu usikae kabisa, uje umsogelee katika uso wako na usikae wazi kwamba ana mimba yako. Bayo akawaza. Lakini hapa tukuonyeshwa kwamba nini ambacho kilifuata. Lakini sasa alipokuja kumfuata Sabola akamwambia kwamba unajua nini? Ndio, Sabola, kuna kitu ambacho kimeweza kunikuta katika siku ya leo. Sabola akiwa anajaribu kutoa macho na kutaka kujua kwamba nini, anamwambia basi basi haraka haraka ni kitu gani hicho? Akamwambia kwamba jaribu kubuni. Guess what? Guess what? Akamwambia kwamba nimeambiwa nichukue milioni 10 au niachane na yule mwanamke. Sabola sasa akaambia milioni 10 umeziacha au milioni 10 umezichukua? Sabola yeye anataka kibunda, ni mtu ambaye alikuwa anataka hata kwenda kutengeneza sheli katika kijiji chao ambao ni petrol station, na alikuwa amehitaji milioni 20. Kwa hiyo akajua kabisa kwamba hapa ndo mchongo basi unaenda kutiki. Basi Bayo akaambia kwamba hizo milioni 10 nimeweza kuzifanyia maunyama, nimezichukua. Akasema oga, oh, ndo tumeshakuwa matajiri mimi na wewe. Kwanza leo mimi na wewe ni matajiri. Akawa amefurahi kinoma kinyama yani. Sasa Bayo akaambia kwamba usishike hili begi. Kuna mambo mengi ambayo mimi nitakuja kukuambia. Kwanza kabisa tunaenda nalo mbali hili begi. Nataka kwanza niende kwanza basi kuzihifadhi hizi pesa, kisha nitakuja basi kukufuata na wewe pia. Au uniamini? Bayo Sabayo yeye mwenyewe akakubali kwamba Bayo anamwamini, lakini Sabayo alikuwa katika mawazo basi katika kipindi hichi aliingia katika deep mawazo mengi sana. Sasa huku kwa Doto ambaye basi ni Kesi aja akamlalamikia basi Bayo sana ambaye ni mlinzi wao, umekubali vipi kuchukua pesa ili uniache mimi? Maisha gani haya? Hasa mwisho wa siku Bayo akamwambia kwamba plani ambayo mimi ninayo ni kwamba ninachukua hizi pesa tuende kuanzisha maisha yetu mimi na wewe mahali, kwa sababu nilikuwa sina mtaji wa kwenda kuanzisha maisha sehemu mimi na wewe. Kwa hiyo pale hivi Kesi ambaye ni Doto akakubaliana na lile jambo. Kwanza kabisa akasema kwamba nataka niende kukufanyia surprise. Sikuwahi kuwaza kwamba kuna siku ambayo mimi nitakuja basi kukufanyia surprise. Wakakumbatiana wakaenda. Wakaenda kupanga zao chumba chao huko hivyo, unajua chumba chao ambacho basi angalau Bayo alikuwa anakiona kwamba basi ni kizuri. Akaambia kwamba hichi sio kikubwa kama ile nyumba yenu, lakini angalau basi mimi hapa nilipo nina furaha. Kwa hiyo wakawa wanakumbatiana na wanaanza basi kula burudani. Huku hawajamuaga kabisa dada yake ambaye ni Kurwa Sam, yule ambaye anaitwa Sam. Sam mama yake mzazi basi akawa amekuja nyumbani, akawa anamuulizia Doto yuko wapi? Doto yuko wapi? Ni siku ya tatu sasa, akawa analalamika kinoma. Akawa anajaribu basi kumpigia mpaka baba yake mzazi kumueleza kwamba nimefika nyumbani kwa watoto, Doto hayupo kabisa na wote hawa ni wanetu. Kwa hiyo basi hapa Sam alikuwa analia kinoma noma noma. Sasa lakini kwa upande wa kwake Bayo alikuwa ameshagundua kwamba kuna missed call nyingi sana ambazo zilikuwa zinapigwa na mama yake mzazi Kesi ambaye ni Doto wa Sam. Anajaribu basi kumwambia angalau basi angepokea zile simu za mama yake mzazi, kwa sababu mama yake mzazi ni mtu ambaye anampenda sana na ni mtu ambaye anamjali katika maisha yake. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Doto huyu ambaye basi kwa hivi sasa yupo na Bayo katika nyumba yao ya siri, ni kama vile chumba kimoja tu wameamua kupanga. Lakini pia mwanamke huyu ameshamwahidi kwamba Bayo watafungua petrol station yao ambayo basi ilikuwa ni wazo la Sabalo, ambao basi wazo lile ndio ambalo basi alikuwa anasema kwamba anahitaji milioni 20 tu ili aweze kwenda kufungua petrol station. Sasa kwa Nigeria ni pesa ndefu. Kwa hiyo lakini hapo alikuwa anajaribu basi kumwambia angalau mwanamke huyu hapokee simu za mama yake, mama yake anampenda kinoma noma, na muda si mrefu mama yake mzazi ni mmoja kati ya mtu ambaye anatakiwa kuwa katika familia yao. Kwa hiyo ni kama vile mwamba alikuwa anajaribu kuweka mambo sawa.
Sasa kitu kizuri ni kwamba Bayo ni mtu ambaye ana roho nzuri, na mama yake mzazi Kesi baada ya kuongea naye kwa muda mrefu akamwambia kabisa kwamba ninajua mtu ambaye umeondoka naye hapa nyumbani na dadako ameshanieleza kila kitu kwamba wewe ni mjamzito na aliyekupa ujauzito ni Bayo, na Bayo huyo huyo najua kwamba ndo uko naye. Kwa hiyo kama unataka kuja niambie, uje tu ujitambulishe naye, lakini kama pia unataka mimi hapa nije ni sawa tu mwanangu. Mama yake maskini ya Mungu alikuwa anatamani mpaka kulia. I say ilikuwa inaniuma hata kwenye hii movie, lakini hamna namna. Sasa kwa kitu ambacho alikuwa anakifanya, akafika mpaka nyumbani pale ambako walikuwa wanaishi pamoja na dada yake mzazi, kwa sababu mama yake alishagundua kila kitu. Na hapa basi akaamua kusuluhisha mambo yote, akamwambia kabisa Bayo asikae hata siku moja ampige binti yake, huku Samu akiwa anaangalia kwa jicho ambalo ni la kutisha, yani jicho kama vile la jinamizi. Lakini ukweli ni kwamba Bayo alikuwa ameshakubaliwa kabisa kwamba awe mkwe, na akawa amemwambia kwamba ulikuwa umedisappoint sana mimi hapa kwenda kuishi na mwanangu mbali na bila kuniambia, lakini nimekusamehe. Na hapa Kesi pamoja na Sam waliweza kuombana msamaha na wakawa wanakumbatiana, kila mmoja wao akawa basi ni marafiki. Lakini mama yao mzazi alikuwa ameshampa kabisa onyo Sam asikae hata siku moja amtenge mdogo wake, kwa sababu mdogo wake ndio mtu ambaye anaweza basi kuja kumuokoa pale ambapo atakuwa basi na changamoto aina yote. Je, umeonaje movie hii? Huku kwake Yes Bayo alikuwa basi anatamani naye basi aingie katika mahusiano pamoja na bosi wake. Bosi wake siku hiyo amekuja na gari nyumbani bwana. Ameshuka akamwambia ai Sabayo. Mwamba akawa anamkonyeza na akamkunjia angalau kwa jicho chake kimoja na akamuonyesha na mkono, kisha akawa anajidai kama vile anamfikiria nini ambacho ni tena kumfanya. Akamsogelea mpaka pale, kisha akampiga konzi baada ya kumshikashika vindevu vyake vya njaa, akamwacha pale getini akiwa anabungaa, anamuita mamio, mami. Hapo ndipo inaenda kuwa mwisho wa movie hii. Bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni recap ya movie hii inaitwa The Twin Love. Bye bye for now.